Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi hiki cha mahusiano ya ndoa. Huu ndio utofauti wa mwanamke na mwanaume katika kuvumilia. Nataka niwafundishe somo la uvumilivu na ujue kati ya makundi haya mawili, mwanamke na mwanaume, tofauti yake ni nini katika kuvumilia. Jambo la kwanza, mwanamke atavumilia maumivu kwa ajili ya urembo wake. Kuhusu kupendeza, mwanamke yuko tayari kuvumilia maumivu, atavaa kiatu cha kisigino kirefu sana chenye kumuumiza ili mradi aonekane mrembo. Atakaa chini kwa masaa zaidi ya 6 akivumilia maumivu ili tu asukwe msuko wa kisasa. Atatoboa pua, masikio au ngozi yake ili mradi tu apendeze. Mwanamke kuhusu suala la urembo wake hataki mchezo kabisa, yuko tayari kuvumilia maumivu ya aina yoyote ile yatakayomfika ili mradi apendeze. Mwanamke atavumilia maumivu kwa ajili ya watoto wake. Ndiyo, yuko tayari kuteseka na kuumia ili watoto wake wapate furaha, lakini sio kwa ajili ya mume wake. Mwanamke hawezi kuteseka kwa ajili ya mwanamume wake, hiyo halipo. Ndiyo maana ni wanawake wachache sana wanaweza kuvumilia mwanamume asiye na kazi. Yaani mwanamke hawezi kuteseka kutafuta chakula na kumlisha mume wake. Anafanya hivyo lakini atawahi kuchoka. Mwanamke atavumilia maumivu kwa ajili ya pesa. Ndiyo maana anaweza kufanya biashara inayomuumiza au kumdhalilisha ili tu apate pesa. Wanawake wengi kwenye suala la pesa wako tayari kubadili tabia zao na halisia. Mtu anabadilisha tabia yake halisia ili mradi apate pesa. Lakini je, kuhusu sifa za mwanamume kulingana na sifa za wanawake hapo juu zinaweza zikawa sawa? Hebu tuende tuangalie sasa mwanaume jinsi alivyo. Mwanamume hayupo tayari kuumia kwa ajili ya urembo, kupendeza. Yaani mwanamume hayuko tayari kuvumilia maumivu ili tu apendeze. Suala la kuwa na muonekano mzuri wa sura au mavazi au kujipendezesha halimuumizi kichwa. Lakini kwa sababu ya utandawazi, wapo baadhi ya wanaume wameanza kufanya mambo haya na kujikuta wakifananishwa na wanawake. Mwanaume atavumilia maumivu kwa ajili ya mke wake anayempenda pamoja na watoto wake. Mwanaume yuko tayari kushinda njaa watoto wake wale. Yuko tayari kutembea pekupeku watoto wake wavae. Yuko tayari kumlinda mke wake. Yuko tayari kufanya chochote kwa ajili ya furaha ya familia yake. Kama mwanaume mwenye familia hana tabia hizi, basi kuna sababu ambazo zimemfanya awe hivyo alivyo sasa. Mwanaume ni mara chache ataendeshwa na pesa. Mwanaume anaongozwa na ushababi wa kiume na sio pesa. Japokuwa wapo baadhi siku hizi wako tayari kufanya chochote kwa ajili ya pesa, na ndio maana wanajikuta wakibatizwa majina mengi: madume suruali, machawa, mashoga, wanawake mashangazi na kadhalika. Hulka ya mwanaume sio kuendeshwa na pesa, bali wanaume wake. Muelewe mwanaume au mwanamke, ujue namna ya kuishi naye vyema. Anyway, nilichokisema hapa sio sheria, ni mtazamo wangu na mawazo yangu. Je, wewe unafikiria tofauti hizi ni za kweli au za uongo? Hebu toa comment zako hapo chini niambie, kati ya makundi haya mawili, mwanamke na mwanaume, katika kuvumilia ipoje hii? Hebu dadavua hapo mawili matatu ili tuendelee kupashana habari na tujue nini tunachokifanya kitachojiri katika ulimwengu huu kati ya mwanamke na mwanaume. Asante na karibuni tena.